Umri wa miaka 70 analia. Watoto wake walimchukuliaje nyuma ya kamera kwa unafiki wa mjinga mmoja tu? Mungu tuonyeshe mnafiki. Kwani mimi nataka afe? Yanga wasiogope afi. Mimi sikusema afe. Si tumesema tunataka kumjua mnafiki. Wewe ukija kujibu hoja utatuambia nani? Mungu tuonyeshe. Kwani likikari kalopoka si inatosha? Tukajua wewe ndio tatizo. Umenielewa vizuri? Lakini pia tukisoma itawalinda wachezaji wetu. Haiwezekani hakuna mwalimu wote anafundisha kugonga mwamba. Yule mwamba anagonga mara nne mara nne mwamba. Jamani, sijekuwa kuna jambo nyuma ya pazia. Kwa mimi nitakuwa niko Tanga, isipokuwa mimi ni MC, mwenyekiti wa tawi la mpira pesa Shabani. Shabani akifanya masiala kabla ya siku ya dua analala ndani.
Akifanya
Masiala kabla ya siku ya dua analala ndani, kwa sababu tunaokwenda kuombea dua wana uchumi, ni maarufu na wanajijua kama laana inawajia, hawatoruhusu. Na nyinyi mkenda kweni makini, mnaweza mkakuta defender inakomba na nyinyi wote. Mimi nawastua, mimi mtoto wa mjini bwana. Umenielewa sijui? Ila mimi nitakuwa niko Tanga.
Unakimbia.
Sasa mimi nilitoa ahadi muda mrefu nitaenda kuomba Tanga, sio kukimbia. Nikamwambia na Shabani, tarehe uliosema usifanye dua tarehe ile. Na ukiitisha presi, ushamaliza dua ndo waambie kina Ngwale, kina Chapesa, sijui M15, na dada yangu hapa Mtanange na wengine. Ndo waambie njooni baada ya kumaliza, ukiwaita mapema nao wanalala ndani. We Yanga washaanza kuchanganyikiwa, wanaitana makundi kwa makundi, watawaacha. Hata asipotuma huyo mtu wataenda kutuma wenyewe Yanga, ila dua sheni lazima. Na wale wazee waliomba juzi nina mashaka nao. Kwa nini wametangulia kuomba bila kutupa taarifa tulioandaa dua? Isije kuwa wanatuzimisha si tuache, tuone ishasomwa shehe, si hatuache.
Shabani, ndani ya Simba ni kama vile kuna matabaka ambao ni magumu sana kuyaondoa. Ndio maana mnaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo usioweza kuwezekana. Mungu hajawahi na Mungu hajawahi kumlinda mnafiki hata siku hii. Ili mradi tu mnayesimama mmwambie Mungu tunataka tujue mnafiki kama tutakavyosimama. Si wewe tukupe hicho tunachokisema. Si baada ya kumaliza dua. Si ni mabingwa wa ligi kuu kwa pointi 10 mbele.
Baada Ni mabingwa
kumaliza dua. wa ligi kuu kwa pointi 10 mbele. Hii Yanga bendi ya Sikinde. Hii Yanga bendi ya Sikinde inachechemea. Ani bendi ya Sikinde kaka. Bendi ya Sikinde matokeo yenyewe yanajadilika. Matokeo ya Yanga yanajadilika. Hata unipe dakika 20 naweza kuyazungumzia.
Matokeo
ya Yanga yanajadilika. Fountain Gate 2-1, goli moja la penati. Ila pili imepatikana baada ya kupatikana la penati. Penati ya uongo.
Young Africans na Coast.
Na Coast goli lenyewe mpaka anakonyezwa golikipa anaambiwa ilipofika usiende kama ulivyokuwa unaenda. Acha bwana. Yanga hii. We baada ya dua pointi 10 mbele si machampion. Wewe utakuja kunikumbuka.
Lakini mara zote nyie pia mmekuwa wachangiaji wazuri wa Yanga kuwa bingwa.
Katika lipi?
Yaani nyinyi ni watoaji wazuri sana wa alama 6 mbele ya Yanga Afrika.
Ni kweli, si wala tuna shaka alama 6 ambazo waamuzi wanaenda kuomba msamaha kwenye mitandao. Hasa tunaanza kubishana na hilo. Yaani mtu anatufunga afu akimaliza muamuzi anasema nisameheni mimi binadamu. Tutakupa hata alama 50. Na mimi niwatoe shaka wana Simba. Kama halitojengeka hili mapema, si tutafungwa hata mara 10. Chapsia tufungwi kwa quality ya wachezaji. Kwa sababu kuna watu wanataka si tufungwe ambao wapo katika klabu na wengine wako nje ya klabu ambao wananongoneza. Kuna muamuzi sisi hatukujua alifungiwa au alifanyeje. Sisi tunakula ile ya Kayoko, wewe ilitoka tangazo la kufungiwa. Ghafla tu tunamuona Kayoko achezeshi. Umenielewa vizuri? Uliangalia ile mechi? Sasa unaweza kusema Simba tulifungwa ile mechi kwa sababu unakuwa una maarifa. Sisi hatujawahi kufungwa na Yanga hapa katikati.
Ile Kamara anairudisha ndani.
Nimekueleza hivi?
Ile ya Kamara anairudisha ndani.
Mimi sitaki kujua alirudisha. Sitaki kujua alirudisha ndani kwa sababu swala la kwanza hii nimalize hapa. Sijue muda mwingi. Kwanza ile ilikuwa ni indirect free kick. Ndio sio? Haya, Chama alipiga indirect free kick.
Kwa kutenga Chama kamimina.
Au ukisikia indirect inakusudia nini? Mimi Kiingereza sijui.
Ile ni direct bwana.
Mwamuzi alinyanyua mkono, mwamuzi kwenye faulu akinyanyua mkono anakusudia ni indirect free kick, maana yake lazima iguswe na mtu mmoja ndio ielekee golini. Chama alifanya, we bwana. Kaangalie. Mimi sijawahi kukosea kwenye mpira. Mimi hata dini inawezekana nishaanza kusahau akiso mpira.
Sefu hapa bwana, kama unapepesa
ni indirect free kick. Na bado tukaletewa wavuni na tumenyimwa penalti 3. Au unamfunga mtu kama huyo? Si Yanga hatuwezi kumfunga kweli kwa hali.
Yanga ni lidude likubwa lenye maguvu kwenu.
Kutoka katika baadhi ya viongozi wa serikali Wakapeleka fitina na chama chenyewe cha soka, wakaleta fitina na Simba. Sasa sisi tunamwambia Mungu, hao wote wadogo katika Mungu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu si amejishabisha ni Malkin Nas. Yaani wewe ukiwa mfalme, yeye ni mfalme wako. Umenielewa vizuri? Sisi tunamwambia Malkin Nasi, tuambie mnafiki nani? Mwaka huu atakoma.
Hivi Sefu,
Nasikia saizi hali mnafiki. Sisi tumepata certificate.
Ali
Mnafiki kasitisha kula anafunga.
Anafunga Ili aikwepe.
Wewe Saumu. Wewe unavaa masiala wewe.
Sefu, nyie lengo lenu ni kumjua mnafiki. Kama mtamfahamu sasa mnafiki labda ni Mtanange TV labda. Labda mnafiki ni Ngwale Sport HD. Mtachukua hatua gani dhidi yake?
Akitubu tunamsamehe.
Akitubu?
Na si ndio watu wa mpira tulobaki.
Ataendelea kuongoza ama mtamwacha?
Yaani tayari ukitubu manake umeondoka. Akitubu mnafiki tutamsamehe.
Akitubu?
Akitufuata hata saizi, hata mimi akija, Sefu usinitaje tutamsamehe.
Na hutomtaja.
Yaani akija tu aseme Sefu msinitaje. Nimalize na kisa kimoja cha Nabii Musa. Jua alishakuwa kali. Nabii Musa alifuatwa na watu akupandiki, mvua inanyesha kweli kweli. Yaani jua kali, watu wanataka mvua, akamwambia Musa akamwambie Mungu. Musa akaenda mpaka Sinai, Mungu akatoa na siku Ijumaa mvua. Ijumaa ilipofika jua likawa kali mara mbili. Watu wakamfuata Musa, vipi? Musa akarudi tena kwa Mungu, ulituambia Ijumaa. Mungu akamwambia, kati yao wale kuna mnafiki. Kumbe kukiwa na mnafiki mambo hayawi.
Mambo hayaendi.
Musa akaja kusema jamani, kati yenu kuna mnafiki, ndio maana mvua hainyeshi. Mnafiki pale pale akamwambia Mungu, wewe Mungu usinidhalilishe, nisamee hapa nilipo, watu wataniua, mvua inanyesha hapo hapo.
Bana mnafiki kukiri.
Mnafiki akikiri tu mambo yanaenda, aje aseme mimi mnafiki, tutamsamehe.
Bwana shukrani.
Asante sana, na mimi niwashukuru kwa kunipa muda wenu.
Amina.
Safi. Njoo upige mechi. Sasa unaweza kusema Simba tulifungwa ile mechi, kwa hiyo unakuwa una maarifa. Si hatujawahi kufungwa na Yanga hapa katikati.
Ile Kamara anairudisha ndani.
Nimekueleza hivi Mimi sitaki kujua alirudisha.
Ile ya Kamara anairudisha ndani. Mnapigwa msumari.
Sitaki kujua alirudisha ndani kwa sababu swala la kwanza hii nimalize hapa, sijue muda mwingi. Kwanza ile ilikuwa ni indirect free kick.
Naam.
Ndio sio? Haya, Chama alipiga indirect free kick.
Yesu kwa kutenga Chama kamimina.
Au ukisikia indirect inakusudia nini? Mimi Kiingereza sijui.
Ile ni direct bwana.
Mwamuzi alinyanyua mkono, mwamuzi kwenye faulu akinyanyua mkono anakusudia ni indirect free kick, maana yake lazima iguswe na mtu mmoja ndio ielekee golini. Chama alifanyia, we bwana.
Watu walipepesa.
Kaangalie. Mimi sijawahi kukosea kwenye mpira. Mimi hata dini inawezekana nishaanza kusahau akisio mpira.
Sefu hapa bwana, kama unapepesa
Ni indirect free kick. Na bado tukaletewa wavuni na tumenyimwa penalti tatu. Au unamfunga mtu kama huyo? Si Yanga hatuwezi kumfunga kweli kwa hali.
Yanga ni lidude likubwa lenye maguvu kwenu.
Kutoka katika baadhi ya viongozi wa serikali wakapeleka fitina na chama chenyewe cha soka, wakaleta fitina na Simba. Sasa sisi tunamwambia Mungu, hao wote wadogo katika Mungu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu si amejishabisha ni Malkin Nas. Yaani wewe ukiwa mfalme, yeye ni mfalme wako. Umenielewa vizuri? Sisi tunamwambia Malkin Nasi, tuambie mnafiki nani? Mwaka huu atakoma.
Hivi Sefu,
Nasikia saizi hali mnafiki. Sisi tumepata certificate.
Ali
Mnafiki kasitisha kula anafunga.
Anafunga.
Wewe Saumu.
Ili aikwepe.
Wewe unavaa masiala wewe.
Sefu, nyie lengo lenu ni kumjua mnafiki. Kama mtamfahamu sasa mnafiki labda ni Mtanange TV labda. Labda mnafiki ni Ngwale Sport HD. Mtachukua hatua gani dhidi yake?
Akitubu tunamsamehe.
Akitubu?
Na si ndio watu wa mpira tulobaki.
Ataendelea kuongoza ama
Yaani tayari ukitubu manake umeondoka. Akitubu mnafiki tutamsamehe.
Akitubu?
Akitufuata hata saizi, hata mimi akija, Sefu usinitaje tutamsamehe.
Na hutomtaja.
Yaani akija tu aseme Sefu msinitaje. Nimalize na kisa kimoja cha Nabii Musa. Jua alishakuwa kali. Nabii Musa alifuatwa na watu akupandiki, mvua inanyesha kweli kweli. Yaani jua kali, watu wanataka mvua, akamwambia Musa akamwambie Mungu. Musa akaenda mpaka Sinai, Mungu akatoa na siku Ijumaa mvua. Ijumaa ilipofika jua likawa kali mara mbili. Watu wakamfuata Musa, vipi? Musa akarudi tena kwa Mungu, ulituambia Ijumaa. Mungu akamwambia, kati yao wale kuna mnafiki. Kumbe kukiwa na mnafiki mambo hayawi.
Mambo hayaendi.
Musa akaja kusema jamani, kati yenu kuna mnafiki, ndio maana mvua hainyeshi. Mnafiki pale pale akamwambia Mungu, wewe Mungu usinidhalilishe, nisamee hapa nilipo, watu wataniua, mvua inanyesha hapo hapo.
Bana mnafiki kukiri.
Mnafiki akikiri tu mambo yanaenda, aje aseme mimi mnafiki, tutamsamehe.
Bwana shukrani.
Asante sana, na mimi niwashukuru kwa kunipa muda wenu.
Amina.
Safi. Njoo.